Hujambo msikilizaji na mtazamaji wa Jumuiya Kiswahili Media, karibu kwenye taarifa yetu ya habari leo tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2020. Lakini kabla ya kuendelea na taarifa hiyo, tunajifunza baadhi ya maneno ya Kiswahili ambayo utayasikiliza katika taarifa hii, ikiwemo kahawa, tunasema coffee, zao, produce, siku ya kimataifa, International Day, kuidhimisha, commemorate, mauzo tunasema sales, wakulima farmers, uchumi economy. Naam, huku dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kahawa, imebainika kuwa biashara ya zao hilo imeathirika sana kutokana na janga la COVID-19. Hii ina maana kuwa kutokana na kushuka kwa mauzo ya zao hilo, wakulima pamoja na mataifa yanayotegemea biashara hiyo kuhimili uchumi wao yamepata pigo kubwa. Miongoni mwa nchi hizo ni Uganda. Siku ya kahawa duniani huadhimishwa kila tarehe 1 Oktoba. Zao hilo ndilo lenye mapato makubwa likifuatwa mafuta katika biashara ya kimataifa. Ukulima wa kahawa umestawi sehemu mbalimbali duniani na nchini Uganda hili ndilo zao la jadi kwa mapato ya kujikimu kwa familia nyingi. Lakini kufuatia janga la COVID-19 mwaka huu, biashara hii imeathirika pakubwa kutokana na kushuka kwa soko lake kimataifa.
The event coincides with the global COVID-19 pandemic and its impact, which calls for more action in balancing the way forward, in balancing the way food is produced and consumed so as to avoid waste and loss.
Waziri wa nchi wa kilimo aliyeandamana na mwakilishi wa shirika la chakula na kilimo duniani wametoa mwito kwa vijana kujishughulisha na ukulima wa kahawa kama njia moja ya kujikimu kimaisha.
Due to the success of round one of year initiative, the National Technical Coordination Platform is again inviting youth aged 18 to 35 years to take part in round 2 of year initiative for 2020.
The strategy aim to guide all state and non-state actors in Uganda to engage in create decent employment for youth in agriculture. Therefore, at this point, I would like to urge the Ugandan youth to go and pick up the form, to make sure that you really take part of this that can be a life-changing intervention, because we believe that in agriculture is the hope and the future of Uganda. So two places to pick up this form. One is the Office of the District Production and Marketing at the district headquarters. In all 135 districts, at the Office of the District Production and Marketing Officer, the youth of Uganda can pick up this form. Another place that they can pick up this form is on the Office of Uganda National Farmers Federations. And of course, in this day and age, they can also retrieve the form on the website of the youth networks, Young Farmers Champions Network, and also on the Young Farmers Federation of Uganda. So those are the three places that the Ugandan youth can pick up this form and join us to be part of this initiative that we believe can change their life. As I mentioned, in agriculture is the future of Uganda.
Licha ya changamoto kadhaa mwaka huu, Uganda imeweza kuuza magunia milioni 5.1 ya kahawa na kuongeza mauzo kwa asilimia 84. Kutokana na mauzo hayo, taifa la Uganda imepata dola milioni 494 za Kimarekani, sawa na shilingi trilioni 1.8. Asante sana kuungana nami, nimekuwa wako Salah Ibrahim. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Jumuiya Kiswahili Media ina leseni kutoka kwa Tume ya Mawasiliano ya Uganda, UCC.